Urusi na nchi ya Ukraine zatifuana vikali kwa ndege zake zisizo na rubani usiku kucha uliopita kuamkia leo Julai 29 ya mwaka 2024. Karibu sana ufahamu jinsi ambavyo pia vikosi hivi vimeendelea kujibizana hasa kupitia ndege zake zisizo na rubani, na pia katika ripoti utasikia undani wa mashambulizi ya pande zote mbili baina mwa jeshi la Urusi na jeshi la nchi ya Ukraini, hasa kupitia mashambulizi yake ya ndege ambazo mara nyingi sana zimekuwa zikitumika hasa zile ambazo hazina rubani. Na pia napenda nikukumbushe tu ubonyeze neno subscribe kama bado hujajiunga na familia ya JMTV, ili pia ripoti zingine ambazo kila siku kufahamisha basi uweze kuzipata kwa muda mwafaka kabisa. Asante kama tayari umekwisha kufanya hivyo, na karibu sana JMTV kwa ripoti ya muda huu. Ulinzi wa anga nchini Ukraine umeripoti kuangusha ndege takribani 9 kati ya 10 za mashambulizi za aina ya Shahidi ambazo zimezinduliwa na nchi ya Urusi usiku kucha tarehe 29 pamoja na kombora moja aina ya KH-59, limesema hivyo jeshi la anga kutoka nchini Ukraine. Urusi inaripotiwa ilirusha makombora hayo na ndege zisizokuwa na rubani kutoka maeneo mbalimbali usiku kucha, ikiwemo maeneo ya Donetsk Oblast pamoja na Cape Chauda na eneo la Crimea lililonyakuliwa. Usiku kucha, tahadhari za uvamizi wa ndege zilikuwa zikifanya kazi katika mikoa ya mashariki mwa nchi ya Ukraini, zikionya juu ya tishio la ndege isiyo na rubani na mashambulizi ya mabomu ya kuongozwa na mashambulizi mengine ya makombora kutoka nchini Urusi. Milipuko kadhaa ilisikika katika majiji ya Kryvyi Rih na mkoani Sumy na vile vile pia huko Kharkiv Oblast ambako jeshi la Urusi liliweza kuelekeza mabomu yake na baadhi ya makombora katika maeneo hayo ya Kryvyi Rih pamoja na Sumy na huko mkoani Kharkiv Oblast nchini Ukraine. Makundi ya moto ya rununu ya jeshi la angani la nchi ya Ukraine yalihusika katika kutuliza mashambulio hayo ya angani, ambapo ndege hizo zisizo na rubani na makombora vilivyozinduliwa tarehe 29 Julai zilirushwa juu ya eneo la Dnipropetrovsk, Kherson na Kirovohrad nchini Ukraine. Mashambulizi ya drones ni jambo la kila siku nchini Ukraine, huku pia mara nyingi limekuwa likiathiri mikoa mbalimbali nchini kote, ambapo pia maafa na madhara kadhaa kila siku yamezidi kujitokeza na kuripotiwa kutoka namna ambavyo pia jeshi hilo limekuwa likirusha makombora na baadhi ya ndege katika maeneo mengi nchini Ukraine. Licha ya mashambulizi hayo ya jeshi la Urusi huko nchini Ukraine, pia mamlaka za ndani za nchi ya Urusi pamoja na vyombo vya habari vya ndani vimeripoti mashambulio mbalimbali kutoka jeshi la Ukraine katika baadhi ya maeneo ya nchi hiyo ya Urusi, ambapo mamlaka hizo pia zimeripoti ya kuwa mashambulio ya ndege zisizokuwa na rubani usiku kucha wa Julai 29 yalisababisha uharibifu katika miundombinu ya kawi kwenye eneo la mpaka wa magharibi mwa nchi hiyo ya Urusi. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilidai kuwa ulinzi wa hewa ulikuwa umeangusha ndege 39 zisizokuwa na rubani kote Urusi na tano zilizokomaa zaidi. Kutokana na shambulio hilo linalodaiwa kuwa na ndege isiyo na rubani mnamo Julai 29, moto ulizuka katika kituo kidogo cha kawi katika jamii ya Tomarovinka katika eneo la Belgorod Oblast katika nchi hiyo ya Urusi. Kituo cha Telegram cha Astra kilisema ya kuwa moto huo uliwaka mwendo wa saa 2 kwa saa za huko nchini Urusi, ambapo wakazi waliripoti kuona ndege zisizokuwa na rubani angani na kusikia sauti za milipuko katika eneo hilo. Mapema kabisa usiku wa leo, Andrei Krechikov, gavana kutoka Oryol Oblast, alidai pia ya kwamba ndege zisizo na rubani ziliharibu kituo cha umeme cha mahali hapo katika wilaya ya Glazouvinka huko Oryol. Naye gavana wa Voronezh Oblast wa kuitwa Alexander Gusev alisema ya kuwa uchafu kutoka kwa ndege isiyo na rubani iliyovutwa ulisababisha moto na kuharibu kituo muhimu cha miundombinu katika wilaya ya Ostrogozhsk kusini mwa mji mkuu wa utawala wa Voronezh. Na pia Gusev alidai ya kuwa hali hiyo ilidhibitiwa na ya kwamba mashambulio hayo hayakusababisha majeruhi yoyote katika eneo hilo. Japo hakukuwa na uthibitisho wa undani zaidi kuhusu hilo, kwani pia jeshi la Ukraine bado halijazungumza lolote kuhusu mashambulizi hayo yanayodaiwa, ambapo pia Ukraine mara kwa mara imekuwa ikichelewa kuthibitisha juu ya uwajibikaji rasmi Wa mashambulizi yanayoripotiwa kwenye ardhi ya nchi ya Urusi. Na pia usiku wa tarehe 28 Julai, shirika la usalama la Ukraine yani SBU lilithibitisha kwamba Ukraine ilipiga bohari la mafuta la Polova lililo karibu na Kursk Oblast, ambako mashambulizi ya kutumia ndege zisizokuwa na rubani yalisababisha moto mara kadhaa kwenye bohari hizo za mafuta katika eneo hilo. Na pia kufuatia mwendelezo wa mapigano ya nchi hizo mbili, Urusi na Ukraini, taasisi ya uchunguzi wa vita ISW imesema mnamo Julai 28 ya kwamba kulingana na picha za jiografia, Urusi huenda imekamata eneo lote la Robotyne katika mkoa wa Zaporizhia huko nchini Ukraini. Japo kundi la Tavria kupitia msemaji wa vikosi vyake wa kuitwa Dmytro Lykov alikataa madai hayo katika maoni ya shirika la habari la Kyiv Independent mnamo Julai 29, akisema ya kuwa hali katika sekta hiyo ni bila mabadiliko yoyote makubwa, yaani ya kwamba hakuna hali hiyo ya kukamatwa kwa kijiji hicho. Kijiji cha Robotyne ambacho kiko umbali wa kilomita 15 ambazo ni sawa na maili 9 kusini mwa Orikhiv na kilomita 70 kusini mashariki mwa mkoa wa Zaporizhia kilikombolewa na Ukraine wakati wa mashambulizi yake katika majira ya kiangazi ya mwaka 2023 na imekuwa kwenye mstari wa mbele tangu wakati huo. Urusi ilisema kuwa tayari iliteka makazi hayo mwezi Mei, ambapo madai hayo Ukraine iliyakana wakati huo huo. Kituo hicho cha ISW kilirejelea katika chaneli zote za Ukraine na pro-Kremlin za Telegram mnamo Julai 27 zikionyesha wanajeshi wa nchi ya Urusi wakiwa kaskazini mwa kijiji hicho, ambapo pia vipengele vya idara ya bunduki ya Urusi 42 iliyokuwa imeharibiwa inaripotiwa kufanya kazi karibu na Robotyne, tanki la kufikiria la Marekani lilisema katika ripoti yake. Wakati ambapo alikana mabadiliko yoyote muhimu katika eneo hilo, Dmytro Lykov akufichua maelezo zaidi ya ziada juu ya hali katika kijiji hicho cha Robotyne. Katika ripoti yake ya asubuhi mnamo Julai 29, yani siku ya leo, mkuu wa wafanyakazi wa vikosi vya wanajeshi wa Ukraini amesema kuwa vikosi vya Urusi vinaendelea katika majaribio yao ya kuondoa wanajeshi wa Ukraini kutoka katika nyadhifa zilizopo Orikhiv na Huliaipole katika mwelekeo wa Zaporizhia huko nchini Ukraini. Ripoti hiyo ya wakuu wa wafanyakazi imetaja mapigano karibu na Mala Tokmachka, Huliaipole, Novodanilovinka na Novoandriivka, lakini haikugusia ushiriki wowote karibu na mji wa Robotyne. Ikiwa itathibitishwa, kupotezwa kwa Robotyne kungemaanisha kupoteza makazi mengine yaliyokombolewa wakati wa mashambulizi ya kupinga Ukraini ya mwaka 2023, ambapo mapema mwezi huu jeshi la nchi ya Ukraini lilithibitisha kujiondoa kati ya kijiji cha Urozhaine huko Donetsk ambacho kiliwekwa huru mnamo Agasti ya mwaka 2023. Asante sana kwa muda wako. Pia taarifa zaidi endelea kuitembelea JMTV kila siku na kila wakati. Asante na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi.